Naam, mtazamaji na msikilizaji mpendwa, wakati huu Baba Askofu sasa anavaa rasmi kwa ajili ya kupaka altare mafuta matakatifu, yani krisma takatifu, na kama ilivyoelekezwa na mshereheshaji, pia atawatuma mapadre kwa ajili ya kupaka krisma hiyo katika misalaba kwenye kuta za kanisa.
Kabla ya kupaka hayo mafuta rasmi, kuna sala inasaliwa.
Altare na nyumba tunayopaka kwa utumishi wetu, Bwana atakatifuze kwa nguvu yake, viwe ishara zinazoonekana za fumbo la Kristo na kanisa.
Msikilizaji mpendwa wa Redio Tumaini, nawe mtazamaji wa Tumaini TV na unayefuatilia matangazo haya kupitia Tumaini_TV, mtandao wetu wa YouTube, anaanza kwa kupaka mafuta hayo katikati na kisha pembe ya kwanza, pembe ya pili, ananyunyiza mafuta hayo matakatifu ya Krisma, kisha pembe ya tatu na atamalizia pembe ya nne, na baadaye ataanza kuyapaka rasmi mafuta hayo matakatifu. Na kama mshereheshaji wetu alivyotuongoza, atavaa rasmi sasa ile sisi ambayo tunaiita apron, lakini si apron, na anaanza kupaka mafuta hayo matakatifu kwa mikono yake.
Naam, mtazamaji wa Tumaini TV, ipe nafsi yako tumaini, ambao unatutazama kupitia kingamuzi cha Azam Channel 470 na kwenye YouTube Tumaini_TV. Halikadhalika wewe ambaye unatusikiliza kupitia Radio Tumaini, redio yako jirani, jirani yako wa kweli, masafa FM 96.5, 91.9 na 98.1 Dar es Salaam, Dodoma na Morogoro. Tendo la kutabaruku altare, wakati huu mpako wa mafuta umekamilika. Tayari Baba Askofu Mkuu amekwisha ipaka altare hiyo Krisma takatifu, akiwakabidhi pia mapadre mafuta waweze kupaka katika kuta za kanisa hili kama alivyoeleza, nguzo 12 zikiashiria pia mitume 12 wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini makabila 12 ya taifa teule, taifa la Israeli, taifa la Mungu ndani ya kanisa hili. Na mapadri hao wanatawanyika kila mmoja kuangalia nguzo ambayo ataipaka Krisma takatifu kwa kumwakilisha askofu mkuu muadhimishaji wa adhimisho hili. Nimemwona pia Padri Christian Likoko Nyumayo, mratibu wa itifaki za Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, na katika maadhimisho yote muhimu ya kanisa letu Katoliki hapa Tanzania. Wanashaka pia mkurugenzi wa taalimungu kama ambavyo nilieleza, Padri Joseph Dr. Mosha, paroko wa chuo kikuu. Yupo pia mkurugenzi idara ya liturujia Padri Stefano Kaombe, paroko wa parokia ya Roho Mtakatifu Kitunda. Halikadhalika Chancellor wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Padri Vincent Mpwaji, na mapadri kwa idadi tu ya kutosha, watawa wa kike halikadhalika wa kiume. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila pia yupo ndani ya kanisa hili, anashiriki pamoja nasi akiwakilisha serikali, lakini akiwawakilisha pia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam katika adhimisho hili. Endelea kukaa nasi ukishiriki nasi adhimisho hili hadi tamati.
Sala hii ifike mbele yako, e Bwana Mungu, kama moshi wa ubani, na jinsi nyumba hii inavyojaa harufu nzuri, na kanisa lako lijae harufu nzuri ya Kristo.
Msikilizaji popote ulipo, sasa altare inafukiziwa ubani, uvumba. Altare inatakatifuzwa, na kama ambavyo umetazama kabla ya hapo, walikuwako watumishi waliobeba vyungu. Nao ni watumishi, si watumishi wa altare, lakini watumishi wa kubeba vyungu ambavyo vilikuwa Vina moto ndani yake. Ndivyo ambavyo sasa Baba Askofu Mkuu anaweka ubani katika vyungu hivyo vyenye moto. Altare hii inafukizwa, na kama alivyosali sala kwa ajili ya kubariki tendo hili la kufukiza ubani katika altare. Tuendelee kuimba na wanakwaya wimbo huu mahususi.
Mtazamaji wa Television Tumaini na msikilizaji wa Radio Tumaini, bila kusahau kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia akaunti yetu ya YouTube Tumaini_TV. Tayari altare imeshatabarukiwa na sasa wanaiandaa kwa ajili ya kupambwa, yaani iko tayari katika kuendelea kufanya matakatifu, kutakatifuza malimwengu. Tayari kabisa altare yetu inapambwa sasa.